Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tunaendelea na darasa zetu tukiwa leo tupo katika siku ya Arafa, katika wakati huu baada alfajiri, ikiwa na darsa namna gani Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipowazungumza na kuwasifu makhalifa wawili Abu Bakar na Umar. Mpaka darasa ya jana kuelezea suala la kuozeshana au kuwe na majina, jina la Abu Bakar lilivyoitwa katika nyumba ya Ali bin Abi Talib na familia yake katika Ahlul Bait lilivyotumika, jina la Umar, jina la Aisha, na namna alivyomsifu Abu Bakar na Umar ndani ya vitabu vyao, kama vile katika Nahjul Balagha, kama maarufu na tulitaja kitabu hiki Nahjul Balagha, na kilichonukuu kama anavyosema khutba, misemo, nasaha za Ali bin Abi Talib, barua, kitabu hicho. Kwa hiyo katika kuhitimishia maudhui hii tukataja suala la Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kumpa bai'a Abu Bakr. Abu Bakr radhiyallahu anhu alipewa bai'a mara mbili. Kwanza alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa habari katika mji zimetangaa jambo kubwa, habari zikamfika Abu Bakri, kwa sababu yeye alikuwa na mke mwingine kidogo nje ya pale, alikuwa yuko huko. Alipopata habari akaja akaingia ndani, mkwe wake rafiki yake, akamfunua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaubusu uso wake, akatoka nje, akazungumza maneno ambayo ni maarufu, yametangaa maneno hayo, na hali ya kuwa watu wanasubiri ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Akapanda katika mimbar msikitini. Ni sunna mimbar, si kwamba siku ya Ijumaa tu, hata siku yote inawezekana kuna jambo kubwa la kutangaza au kuambia watu, ukapanda kwenye. Mtume alikuwa anafanya hivyo, anapanda kwenye mimbar afu analizungumza jambo fulani, akamuhimidi Allah na kumsifu, alafu akasema ala man kana ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekufa kweli. Kama mtu alikuwa amekaa maneno kusema, manake mshia mmoja nilikuwa namsikia sasa, kwani kuna mtu akimwabudu Muhammad, mbona Abubakar anazungumza maneno hayo? Yaani watu kuna namna maneno, watu wote jamii zao zina maneno kama hayo, unaelewana? Kwa hiyo akasema aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amefariki. Wa man kana ya'budu Allah, na yule anayemwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamutu, Allah yuko hai hafi. Mbona maneno hayo yasemi? Abu akamwambia hivyo. Kwanza kuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Amekufa. Lakini Mtume haabudiwi. Amekufa, anayeabudiwa yupo. Akayazungumza maneno haya na akaisoma aya ya Allah, innaka mayyitun, hakika wewe Muhammad utakufa, wa innahum mayyitun, na wao pia watakufa watu. Akionyesha kwamba jambo hili lipo kwenye Qur'ani. Anawakumbusha watu kwa sababu watu pia akili zimekwenda mbali. Wewe waona wewe unavyofiliwa na mtu muhimu, amekufa nabii wa dunia nzima ambaye kuna wahi mmemzuia, atakurekebisheni katika mambo. Wewe unafikiri jambo lilikuwaje? Yaani katika ule mji wa Madina ukivuta taswira tu ilikuwaje? Vuta taswira wewe mashehe wenu katika miji wanapokufa miji inakuwaje? Labda watu mmeshuhudia kufa mashehe labda wakubwa katika miji, ilikuwaje hali? Bila shaka ni jambo kubwa. Na pia akawasomea aya wa ma Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume wengi tu, walikuwa wanakufa pia. Akaonyesha hiyo ni mtume, lakini kabla yake kuna wengi wamepita wamekufa pia. Fa immata, hivi akifa Muhammadi au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, ndio mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, mtaiacha dini kwa sababu yeye amekufa. Haya anazungumza maneno kuwathibitisha wenzie. Kasoma aya hiyo mpaka mwisho. Neno haya alizungumza Abubakar Siddiqi.
Palikuwa ni mahali muhimu sana kupatikana mtu kuyazungumza maneno kama haya. Hapa kuzungumzwa tangu amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zizungumzwa, lakini hazikuwa wazi kama hivi. Hakuna tukio kubwa lililopata Waislamu kama habari ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna, halitokuja lingine likawa kubwa zaidi ya ile namna hali ilivyokuwa. Baada ya hapo sasa, wale watu wa Madina wenyewe, Ausi na Khazraj, kabila mawili makubwa, Ausi na Khazraj, hao walikuwa wenyewe kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wana taratibu zao kwenye mji wao. Walipokufa wao wakakusanyika katika mahali ambapo wanaweka vikao vyao, panaitwa Saqifa Bani Saida. Ukisimama msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapoona pale ndo Saqifa Bani Saida. Yani hauwezi kutoka hapa umbali wake na pale Riyadh mbali. Nilizungumza Shia anavyozungumza kwamba Mtume amekufa wala bado hajaoshwa, watu wamekwenda huko Saqifa huko. Sasa yani yeye ataonyeshe watu yeye kama Saqifa hivi kutoka hapa watu wamekwenda zao witu wamejificha ili wachague khalifa yani. Saqifa yenyewe hiyo ile pale ndio Saqifa Bani Saida, ndio mahali penyewe. Kwenda Madina sawa, najua hilo labda asitake kuijua hiyo Saqifa. Lakini ukienda upande wa kaskazini wa msikiti ukitoka kwa Saqifa unaiona Said mahali tu pame kwamba pale kwa Saqifa Bani Saida iko tu iko hivi. Sio mahali mbali, yani kama watu watoke hapa waende hapo kituo cha polisi ndio Saqifa Bani Saida, useme eti hapa jazikwa mkwenda huko, hapa ndo kujificha, ndo mnajificha pale. Na uko hapa pale ndo mnajificha. Haingii akilini. Pili, waliokaa ni watu wa mji wenyewe, wanaona Muhammad amekufa, alikuja hapa, uongozi wote waliuvunja, wakamwachia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa amekufa, tuchague kiongozi wetu wa mji wetu, sababu Muhammad hayupo tena. Walichokusanyikia watu Saqifa Bani Saida. Abu Bakar aliposikia hilo amekusanyika, yeye anatoka anaenda kuwadiriki watu wale, awaambie kwamba hapana, swala la uongozi katika Uislamu la Makuraishi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema. Akutana na Omar, wakaenda zao. Amekaa, si suala kwamba linafungamana kwamba hawataki dini, hawataki kadha, wala kiongozi katika mji wao Muhammad hayupo tena sallallahu alaihi wasallam. Kitu kilichokusanyikia pale, Ansari wako pale, waangalie mambo ya miji yao namna ilivyo. Jambo ni kubwa limetokea, itakuwaje katika mji na mtu ameshaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wenyewe wataishi vipi pale? Waona wachague mtu katika wao, watu wa kimji wao wenyewe, miji inavyokuwa kawaida yake. Bakari Siddiq akaambia hapana, hapana, kiongozi wa Uislamu anatokana na Makuraishi, ndio alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakasikiliza, wakamsikiliza Abu Bakar. Ikawa sasa kiongozi achaguliwe nani? Watu wengine wanaeleza vingine jambo hili. Umar pale ametumia nguvu. Na watu wamezuiliwa, watu wa Madina, kwamba wasichague kiongozi wa Uislamu, wachaguliwe kwa utaratibu huo ambao wanaosema. Hata Mashia katika vitabu vyao pia wanazungumza hivyo. Utaona maneno akielezea Ali bin Abi Talib namna alivyochaguliwa Abu Bakar. Ya Jumaa, siku ya pili tangu afe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mfariki Jumatatu. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaoshwa zikwa, sababu siku ya Jumatano tu kwenye Saqifa Bani Saida, mambo ya mengi yakaenda, lakini mwisho watu wamempa bai'a Abu Bakari. Ni watu wachache, kwa sababu wako sehemu ni watu wachache. Kwa hiyo Waislamu wengi jambo lile walikuwa wafanya nini hawajui, pia wameshughulishwa. Jambo lile pale limeisha habari yake, mahali pameshatulia, washapewa maelekezo, lakini wamempa bai'a wao Abu Bakari. Ya Jumanne, Jumatatu alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lilipotokea tukio chaguliwa Abu Bakari. Siku ya Jumanne Abu Bakari Siddiq akaja msikitini akaeleza ile jambo kwamba kumetokea kadha wa kadha, lakini watu hivi, lakini watu wengi hamkuwepo sana. Hili mnalisemaje? Kwa hiyo na wao pia wakaenda kumpa bai'a Abu Bakari msikitini sasa siku ya Jumanne. Mtu ambaye hakuwepo kusikia, ikawa pale amelijua jambo na sikia kwamba kumbe jambo liko hivi. Hadithi alipokea Al-Imam Bukhari akieleza jambo hili kwa sanadi yake kutoka kwa Anas ibn Malik. Ibn Khattab akatangulia pale siku ya pili yake tangu kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Jumanne. Abu Bakar naye akapita, amekaa Umar akapita kama kutoa utangulizi za maneno.
Akapita Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikuwa anamuelezea Abu Bakar namna alivyo, ni mtu gani, ni mtu hivi. Abu Bakar sahibu wa Mtume, alikuwa mtu wa pili katika wawili wale waliotajwa katika aya wako pangoni, na yeye ni bora kwa Waislamu kusimamia mambo yao. Kwa nini simameni mumpe bai'a Abu Bakar? Akazungumza yeye ndo kama akamnadi Abu Bakar. Kundi lingine lilikuwa lishampa bai'a kule Bani Saida, hii bai'a ya amma, watu wakampa bai'a. Mwambia Abu Bakar panda kwenye mimbar, watu wote ikawa wamempa bai'a, katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari. Kawa watu waliompa bai'a Ali bin Abi Talib yumo, kulipinga hilo. Anayotaja Shia si kweli, uongo. Riwaya inayoletwa kwamba Ali bin Abi Talib hakuwepo pale ni sio, lakini riwaya zinazotajwa kwamba Abu Bakar na Ali bin Abi Talib ni katika watu ambao bai'a Abu Bakar, wao wanawataja watu wao kama akina Lut ibn Yahya na wengine ambao ni katika wapokezi wa rongo kama wanavyotaja wanawachuoni. Ali bin Abi Talib alimpa Abu Bakr radhiyallahu anhu bai'a mara mbili. Kwanza ni hii tunaizungumza ya msikitini na wengine. Taja al-Imam al-Hafidh Abu Bakr al-Baihaqi, mwanachuoni katika madhhabi ya Kishafi, kwa sanadi yake mpaka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu anaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam akafariki, watu wakakusanyika katika nyumba Saad ibn Ubada, Abubakar na Umar, khatibu wa Kiansari, kwa sababu jambo lilikuwa hivyo, upande wa Ansari walitoa mtu wao. Ata'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min almuhajirina, amu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika muhajirina na ni katika muhajirina, na sisi ni Ansari, watu wa mjini, watu wa ndio mji wetu, na khalifa wetu pia inabidi awe Ansari. Yeye anaeleza mambo ya kimji wao. Umar Khattabi akasimama, kweli msemaji wenu amesema kweli, atukupeni bai'a sisi. Akakono Abu Bakar akampeni bai'a huyu, akampa bai'a na muhajirina na ansar. Watu waliokuwepo pale hakumuona Zubairi, hakuwepo. Zubairi akaja kazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wao wamebaki nyuma na watu mpa bai'a Abu Bakar, jambo lao liwe moja, isilafu baina yetu. Akampa bai'a Abu Bakar. Atizama hajamuona Ali pale katika msikitini, kwa sababu Ali bin Abi Talib ni mtu wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kuna watu wameshughulishwa na habari ya msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wa nyumbani wale. Sasa Ali bin Abi Talib akaja akasema, Umar, wewe ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ummoa binti yake, jambo la Waislamu liwe moja, tusilivunje. Katika hiyo riwaya anahitaji Imam al-Baihaqi akasema hana tatizo, ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akampa bai'a Abu Bakar. Kwa hiyo hili ni tukio kuonyesha bai'a ya msikitini pale iliyofanyika, Ali bin Abi Talib alikuwepo, ile bai'a ya watu wote, achilia ile iliyofanyika kule Saqifa Saida. Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya kitabu chake akasema, hadha isnadun sahihun mahfudhun, sanadi ya hadithi hii au ya riwaya hii ni sahihi yenye kuhifadhiwa, fihi faidatun jalila, ndani yake faida kubwa kabisa, wa hiya mubayatu Ali ibn Abi Talib awwal yawmin au fi al-yawm athani min al-wafati, wa hadha haqqun. Sasa faida kubwa katika riwaya hii nayo ni kuwa Ali ibn Abi Talib alimpa bai'a Abu Bakri ima siku ya kwanza ile ya kufa Mtume au ilikuwa ni siku ya pili tangu kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ibn Abi Talib asema hakika Ali ibn Abi Talib lam yufariqi as-Siddiqa, hakutafautiana na Abu Bakr as-Siddiq fi waqtin min al-awqat, yani hakujitenga naye katika muda wowote na Abu Bakr, walam yanqati fi salatin, wala hakujitenga na swala, kama wanasema hakuswali, alikuwa aswali jamaa nyuma ya Abu Bakr, anaswali nyumbani. Sema hapana, wala kuacha kuswali nyuma ya Abu Bakr swala yoyote. Jamaahu, na Ali bin Abi Talib alitoka pamoja na Abu Bakar Ila dhil qissa, kwenda sehemu kwenye dhil qissa. As-Siddiq, wakati alipotoka Abu Bakar Siddiq shahiran saifahu, alikuwa ameuchomoa upanga wake, yuridu qitala ahli ridda, anataka kupigana na watu waliortadi. Na Ali bin Abi Talib alifanya nini? Alikuwepo amefuatana naye, mukhalifu katika hilo. Riwaya katika Sahih Bukhari ya kutoka kwa Ibn al-Harith qala, anasema salla Abu Bakr radhiyallahu anhu al-asr, Abu Bakr aliswalisha sala ya asiri, thumma khara yamshi, kisha akatoka wanatembea, faraa al-Hasan yal'abu ma'a as-sibyan, akamwona mtoto wa Ali bin Abi Talib al-Hasan anacheza pamoja na watoto wenzie, fahamalahu ala atiqihi, akambeba juu ya mabega yake, waqala, na akasema bi abi, sawa, namtoafia baba yangu mimi, shabihun bin nabii, umefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, la shabiha bi, hujafanana na Ali baba yako, umefanana sana na Mtume, anacheza naye. Haya, hizi zinatajwa na Ahli Sunna, wanaitaja hapa kumvi. Kwa hiyo hii bai'a ya kwanza ya Ali bin Abi Talib ilikuwa wapi? Msikitini. Umeelewana? Bai'a ya watu wote. Hii inayotajwa ni wakati wa Fatima, palipita maneno baina yao kuhusu mirathi. Alikuwa na eneo la ardhi sehemu za Fadak, kuhusu ile ardhi ya Fadak, kwa nini asipewe mirathi Fatima? Akarithi, sababu ndio alobaki nusu ya mirathi yake, anamrithi baba yake nusu. Siddiq radhiallahu anhu lilipokuja swala la mirathi, yeye akaisoma hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la nurathu, haturithiwi, ma tafa huwa sadaqa, kile tulichokiacha ni sadaka kwa Waislamu, manabii hawarithiwi. Abubakar yeye akawa amesimama na msimamo huu kwamba hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam harithiwi, alichokiacha mali ya kutaka sasa kugombana kwa mali nyingi, kuwa maskini pia kwamba ardhi ya Fadak. Haya, Abubakar anataka ardhi ya Fadak, Omar na yeye pia anataka ardhi ya Omar. Si mkwe wenu, kwa sababu Omar amemuoa Umm Kulthum, Umm Kulthum mtoto wa Ali na Fatima. Na Omar na yeye akati ananyang'anywa ardhi ile mkwe wake, naye pia akakubali, akaungana nani? Na Abubakar. Yani wanatengeneza kama vile masahaba yalikuwa genge fulani la watu wezi wezi hivi, wahuni wahuni, yani walivyo jambo ambalo. Kwa hiyo palipita mambo, Abubakar akawa amesimama na msimamo huu kwamba hapana. Kwa hiyo paka maneno na wao pia wanadamu kuna kuhusu habari hii ardhi ya Fadak, na Abubakar anasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam harithiwi. Haya maneno mza akawasomea hadithi hii. Sunna pia wameandika kulizungumza jambo hili, wakizungumza tusi ya Shia dhidi ya Abubakar kwamba mirathi ya watu hakutoa. Wameandika wanachuoni wakifafanua swala hili. Zingatia baada ya kuwekwa chini kwamba jamani, swala aliko sawa sawa, kwa sababu Abubakar yeye ndo aliyetoka akaenda nyumbani kwa Ali bin Abi Talib akazungumza naye kuhusu kwamba hiyo ni bai'a ya mara ya pili ya Ali bin Abi Talib baada ya kuwa ametulia na jambo amelielewa, likarudi kwa jambo lao moja katika mambo ya Waislamu. Katika kitabu Balagha cha Mashia bin radhiyallahu anhu akasema kwa hu hakika hasa mambo yalivyo, bayani, wamenipa bai'a mimi alladhina ambao bay'u Aba Bakrin, walimpa bai'a Abu Bakar wa Umar wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi, juu ya yale yale ambao wamefanya nini, waliwachagua. Yani wale waliwachagua, walimchagua Abu Bakar na Umar na Uthman, ndio walionichagua mimi, na wamenichagua mimi juu ya yale yale waliowachagua wao, kama vile waliwachagua wao wasimamie mambo, na mimi wamenichagua hivyo. Falam yakun lishahidi an yakhtara, haikuwepo pale kuwa na khiari kwamba achague au asichague. Sawa, yule mtu hudhuria pale kwa lazima afanye nini? Achague. Wala alghaib, wala alghaibi an yarudda, wala aliyekuwa mbali kupinga, haikuwa hivyo. Aliyekuwepo pale kiri na aliye mbali alifanya nini? Baadaye alikubali, hakuna Aliyepinga. Wa inna mashura lilmuhajirina wal ansar, na shura inayozingatiwa ni ya muhajirina na ansari, mtu mwingine wa kando hawezi kuivunja. Maneno haya yapo kwenye kitabu Nahjul Balagha cha Mashia. Shura ni shura waliokaa muhajirina na ansari. Fa in jitamau ala rajulin, wakikusanyika juu ya mtu fulani, muhajirina na ansari wakakaa shura kwamba wamchague mtu fulani, sawa, mauhu imaman, mtu fulani ambao wao wamuita huyu ni imamu, ni kiongozi, wakakubaliana, kana dhalika lillahi ridha, linakuwa hilo kwa Allah lenye kuridhiwa. Wakiafikia kumchagua mtu fulani kuwa ndio kiongozi, jambo hilo linakuwa mbele ya Allah lenye nini? Kuridhiwa. Fa in kharaja min amrihim kharjun, kama atatoka amri yao mtu fulani akabitani, kwa kutia dosari au bid'a au akaleta bid'a, muhajirina na ansara shaka kikao, washachagua mtu, alafu mtu mmoja akatoka analikataa hilo, radduhu ila ma akhrajahu minhu, watamrudisha kwenye lile ambalo limemtoa, kwamba bwana rudi katika usawa, kubaliana na muhajirina na ansar. Fa in aba, akikataa mtu huyo, qataluhu, watampiga vita huyo, ala ittibaihi ghairi sabili almu'minin, kwa sababu amefuata njia isiyokuwa ya waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuelekeza huko alikoelekea. Maneno hayo ya nani? Naam, maneno hayo ya Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwenye kitabu Nahjul Balagha ameyasema maneno hayo. Kwa hifadhi hivyo kwamba maneno ya Ali ibn Abi Talib kwenye kitabu Nahjul Balagha ameyazungumza hivyo. Chagua mimi ni wale waliochagua Abubakar na Umar na Uthman, na shura inayozingatiwa ni ya Muhajirina na Ansari. Wakimchagua mtu haruhusiwi mwingine kupinga. Ukipinga utarudishwa katika haki, ukikataa utapigwa vita. Uliza, kwani hawa wanaopinga wangekuwepo wangefanya nini? Yaani Muhajirina na wamemchagua Abubakar ndio kiongozi. Ah, we mtu alamu nawe labda ndio mbahatika ulihudhuria, mkwenda wakati huo mfano. Pale watu wamchagua Abubakar, wewe utafanyeje? Wewe si muhajiri wala si ansosiki katika vikao vya watu, hujaitwa. Yaani kama usema kwamba hivi hizi tawala kaamua kumsimamisha mtu afu zikamchagua, utafanyaje? Lako. Da maneno anazungumza na Ali ibn Abi Talib, wameyanukuu kwenye kitabu chao Nahjul Balagha. Ali ibn Abi Talib walimfuata. Tanzania kuna lugha moja, walimfuata Ali ibn Abi Talib wakamkwida. Kumkwida, unajua mtu kumkwida kufanya kumkwida. Yeah. Asifuata wanakuchukuaje bwana? Yaani kama mtu mbishi mbishi ufuata pale kwa nguvu wanachukua hivi. Mtu wanakushika kama huku kutembea juu juu. Sasa wao wanasema kwamba aliyofuata Ali ibn Abi Talib alichukuliwa kama hivyo na Umar. Chukua twende kule ukatoe baya. Hivyo kweli. Wao wanataja hivyo lazimishwa. Umeelewa? Wakamlazimisha, wakamchukua kwa nguvu. Na bakora hapa mtu. Wanataka kwenye nyumba ya alipokwenda kuzungumza maneno hayo. Haya yanataka katika hao mashia wenyewe wengine wamekanusha. Hii tu kuna wengine wameikanusha, kama vile mwanachuoni mmoja wa Kishia anaitwa An-Naubakhti, yeye anakataa hivyo, si kweli. Abu Ali bin Ali kumpa bai'a alimpa kwa ridhaa yake. Mmoja katika wanachuoni wa Kishia anaitwa An-Naubakhti, kwenye kitabu chake Firaqu Shia ni maarufu, yale na kwa khiyari, fasara ma Abi Bakr as-sawad al-a'zam, sawa, pamoja na Abu Bakari kundi kubwa, waljumhuru al-akthar, na watu wengi. Abu Bakar yeye Abu Bakar na Umar hali ya kuwa wamewaridhia, hapakuwa na masuala ya kulazimishwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Abu Ali bin Abi Talib alimpa bai'a Abu Bakar kwenye swala la khilafa, tofauti wanavyozungumza Ashia kwamba Ali bin Abi Talib aligoma pale mwanzo, lakini tukio la msikitini limethibiti na Waislamu wengi. Khattabi yupo anakaribia kufa, yule Bululu msikitini katika tumbo lake njar. Kwa nini usichague kiongozi Omar?
Kabla ya kufa wewe usimwashirie mtu kuwa ni kiongozi. Kama nitachagua mtu, faqad istakhlafa khairun minni Abu Bakr, basi alishawahi kuchagua mtu kabla ya mtu aliye bora kuliko mimi ambaye ni Abu Bakar. Yani sio aibu kwangu kwamba nikasema jamani fulani mchagueni, kwa sababu hata Abu Bakar naye alichagua. Wa in atruk, nitaacha sikuashiria mtu, fakad taraka man huwa minni, aliacha aliyekuwa bora kuliko mimi ambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala kuchagua mtu alikufa. Kwa hiyo lolote likitokea hakuna tatizo katika hilo. Alizungumza, ilikuwa nukta ya hapa kuwa ni kwamba Ali bin Abi Talib alimpa bai'a Abu Bakrin. So zungumza na Ashia si suala la kweli kwamba Ali Talib hakukubali hivyo, hapana. Na ndio maana katika ukisoma kitabu hiyo Nahjul Balagha, Ali bin Abi Talib wahina raa anna al-khalifataini, wakati alipoona kwamba wale makhalifa wawili, ani al-khalifa al-awwal wa-thani, akasema namkusudia khalifa wa kwanza na wa pili, wakati alipoona bala aqsa al-juhdi, wametoa juhudi kubwa kabisa fi nashri kalimati tauhidi, katika kueneza neno la tauhidi. Vitabu vya Shia vinasema hivyo. Katika aslu, kuna kitabu cha Aslu Shia wa Usuluha, neno kwamba wakati Ali bin Abi Talib alipoona kwa wale makhalifa wawili wa kwanza na wa pili wametoa juhudi kubwa katika kueneza neno la nini? La tauhidi, watajihizi aljunud, na kuandaa vikosi vya majeshi kwa ajili ya jihadi, watausi'i alfutuh, na kupanuka kule, kwa nini? Kuifungua miji ya makufari kuingia mikononi mwa Waislamu. Walam yasta'thira, wala hawakujipendelea walivyokuwa wale makhalifa. Tumeelewana? Hawakuwa ni watu wameelea na kuwa yani ule umimi kwamba kila kitu ni wao tu, mpaka akafikia kusema baya Ali bin Abi Talib alitoa bai'a wa salama, na kujisalimisha kwamba alikubali hilo jambo. Walivyoona wale watu wametoa juhudi kubwa katika swala la dini, yani akakubaliana nao katika aslu Shia usuluha.